Mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unafanyika hapa katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Na leo hii mkutano huu umejikita zaidi katika kuidhinisha ajenda ambazo zilipendekezwa jana na Baraza Kuu. Miongoni mwa ajenda hizo ni ilani ya chama ambayo inakwenda kutumika katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu.
Ni kwa wanafunzi wa elimu ya juu na wale ambao mlishanufaika. Serikali itapunguza kiwango cha marejesho ya mikopo ya elimu ya juu hadi kufikia 3%, sio 15% ya mshahara wa mnufaika, na kutanua wigo wa muda wa kurejesha mkopo huo kwa miaka 25 tangu anapopata ajira. Aidha, serikali ya Chadema itafuta riba na tozo zitokanazo na adhabu ya kuchelewesha marejesho ya mikopo ya elimu ya juu.
Jana nilimsikia mwenyekiti wa taifa wa Chadema alipokuwa anafungua kikao cha baraza kuu akiwaeleza wajumbe kwamba Chadema wanazungumza na ACT Wazalendo. Nataka nithibitishe ni kweli, na sio kwamba vyama vingine tumevitenga. Hapana, tulidhani kwanza unahitaji kuweka msingi madhubuti. Baada ya kuweka msingi madhubuti, vyama vyote makini, nasema vyama vyote makini.
Penye haki pana wajibu, na wajibu ambao mnao vyama vya siasa ni kutekeleza sheria za nchi ikiwemo sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mojawapo ya misingi muhimu kwa chama cha siasa, kama ambavyo mmekuwa mkisema kwamba mnatetea masuala ya demokrasia, sasa msingi muhimu ni kuwa na demokrasia ndani ya chama.
Sasa sisi kwenye taasisi sio wanasiasa, lakini tunapenda kushauri kwamba tunapofanya mikutano kama hii ya uchaguzi ili tupate viongozi, basi wote wote tuzingatie sheria inayolinda mambo haya na taratibu zote.
Ajenda nyingine ambayo inajadiliwa hapa ni kuhusiana na kuthibitisha kwa wagombea ambao ni mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho, mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mgombea wa urais wa Zanzibar ambao walipendekezwa hapo jana na Baraza Kuu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.